Hujafa hujaumbika. Huu ni msemo unaotumiwa na watu wengi nchini Tanzania baada ya kuwa kwenye tafakuri juu ya masaibu mbalimbali yanayompata binadamu. Ungana nami katika kudurusu maisha ya watu wenye ulemavu katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mimi naitwa Faridi Abdallah, mzaliwa wa Tanzania katika kijiji cha Njinjo, wilayani Kilwa, Lindi.
Naitwa Tuma Dandi, ni mwandishi wa habari, niko kwenye fani hii kwa miaka 11 sasa.
Jina langu naitwa Ali Thabit Mbungo, nimezaliwa mwaka 1990, nimezaliwa katika wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala.
Kwa jina naitwa Rehema Aule na miaka 22, ni mzaliwa wa Ludewa, mkoa wa Njombe.
Hakika maisha ya binadamu yana mitihani mingi sana. Miongoni mwa mitihani hiyo ni ulemavu. Ulemavu wa kudumu unaowafika wanadamu. Ulemavu ni hali ya kukosa au kuwa na hitilafu katika baadhi ya viungo kwenye miili yetu. Hali hii inawakabili 15% ya watu duniani kote. Kundi hili ambalo hupitia maisha yanayogubikwa na visa na mikasa ndani yake limekuwa likikabiliana na hali ya chungu tamu, ikitegemea ni wapi lilipo. Katika nchi zilizoendelea, watu wenye ulemavu wamekuwa wakitimiza ndoto zao bila shaka yoyote. Mfano mzuri ni rubani wa kike mwenye ulemavu wa mikono Jessica Cox kutoka Marekani, ambaye anarusha ndege bila shaka yoyote kwa miguu yake, anaendesha gari na kushiriki michezo mbalimbali. Lakini si Cox pekee, pia wapo wengine kama vile Stevie Wonder ambaye alikuwa na ulemavu wa macho lakini aliweza kuwa mwanamuziki mashuhuri nchini Marekani na duniani kote. Pia yuko Oscar Pistorius ambaye ni mashuhuri katika mashindano ya riadha ulimwenguni. Mkimbiaji huyu ameweza kuishangaza dunia huku akiwa na ulemavu wa miguu. Walemavu hawa wametimiza ndoto zao kutokana na kuwepo mazingira chanya pamoja na miundombinu rafiki huko walipo. Kwa upande wa nchi maskini, Tanzania ikiwemo, walemavu wengi wameachwa na donda sugu la masahibu na hata wakati mwingine kushindwa kufikia malengo yao. Hata hivyo, wapo wachache wameweza kufikia ndoto zao za muda mrefu. Je, ni nini kipo nyuma yao?
Nilizaliwa na ugonjwa wa macho unaitwa mtoto wa jicho, kwa Kiingereza wanauita cataract. Ugonjwa huu nilikuwa nao mpaka umri wa miaka 5 ndipo ulikuja kugundulika na wazazi wangu waliona kuna tatizo hasa kwenye uwezo wangu wa kuona. Baada ya hapo walifanikiwa kunichukua na kunipeleka katika hospitali ya Ndanda, Ndanda Mission iko mkoani Mtwara, ambapo pale nilipatiwa huduma ya upasuaji mdogo na hali ilitulia. Lakini baadaye mwaka 1997 nilirudi tena katika hospitali ya Ndanda ambapo waliniandikia referral letter, barua ya rufaa kwenda hospitali ya Mvumi ipo Dodoma, ambapo nilikwenda huko na kufanyiwa operation mkubwa wa jicho moja mwaka 1997 na baadaye kufanyiwa operation mkubwa mwaka 1000 wa jicho jingine mwaka 1998. Baada ya hapo nimekuwa nikikua na baada ya operation nilipata uono wa kawaida ambapo nilikuwa naweza kuona, lakini si kama mtu ambaye ni mzima anayeweza kuona. Na daktari aliyenifanyia operation aliwaambia wazazi wangu kwamba uwezo wa kuona umepatikana na operation zote zilienda vyema, lakini kuna uwezekano hapo baadaye macho yote yakazimika. Na ni kweli mwanzoni mwa mwaka 2000 jicho la kushoto lilizimika na kiini kilisambaratika kabisa. Lakini jicho la kulia mpaka leo bado linaendelea kuwepo, japokuwa kuna matatizo madogo madogo ambayo huwa yanapata tiba hospitali.
Nilizaliwa nikiwa natembea, miaka 22 hivi ndo nikapata matatizo ya ajali ambayo imeniacha hivi nilivyo kwa miaka mingine sasa 20. Kwa hiyo nimeshazoea, ni Changamoto ya kimazingira, kimaumbile.
Ulemavu huu wa kutokuona ilinikuta mimi pamoja na kakangu ambaye anaitwa Maulidi Thabiti Mbungo. Yeye ndo wa kwanza kuzaliwa, pili mimi. Na mimi ni kabila yangu ni Muyao, ambako tunapatikana huko, kabila hili linapatikana kusini mwa Tanzania, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, ndiko ambako tunakoishi, ndiko ambako kabila hili linakopatikana. Sasa mwaka 1999 tulienda huko mkoa wa Ruvuma kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, ambako babangu na mamangu wote ni wazaliwa wa Tunduru huko katika kijiji kimoja kinachoitwa kijiji cha Namasarau. Sasa ilikuwa bado kama siku 4 hivi tuweze kurejea Dar es Salaam. Mimi na kakaangu Maulidi Thabiti tulikuwa tumeambatana na mama. Sasa majira yalikuwa ya saa 2:30 usiku ndiko hali ya kutokuona mimi na kakaangu ilitukuta. Ilikuwa ni imetokea tu ghafla binivu, ambako yani kama mtu vile kazima taa, ndiko kiza tu ghafla kikatokea kabla hata macho hayajauma wala hayajawasha.
Mimi sikuzaliwa hivi nilivyo, na yani ajali hivi hali hii haijanikuta ukubwani sana na utotoni sana. Nilipomaliza darasa 7, wakati nasubiri matokeo yatoke ya kwenda form 1, asa yani sio utundu, haikuwa ni utundu ila ilikuwa ni ajali. Ilikuwa mvua imenyesha siku hiyo mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 10 ahisi. Mvua zilikuwa ndio zinaanza anza Dar es Salaam, mvua ikawa imenyesha, tunachota maji kama utamaduni wa Tanzania wengi. Sasa nilikuwa naishi Kimara, wakazi wa maeneo ya kule wengi tunategemea maji ni shida, kwa hiyo tunategemea maji ya mvua. Tukawa tunachota maji. Sasa ile akili ya kitoto kukimbizana, kila mtu aye wa kwanza yeye kumwaga kuweka maji kwenye pipa. Ndio bahati mbaya nikateleza, nikaenda nikajigonga ukutani. Sasa nilivyojigonga ukutani nikafikia miguu. Miguu ndio ilijigonga ukutani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mifupa ikawa imevunjika. Kwa hiyo ndo kwa pale pale sikusikia, yani sijasikia maumivu. Nataka kuinuka, nikaona nashindwa, nikamwambia mfanyakazi wa ndani, dada mimi nashindwa kuinuka. Hasa kwa sababu nilikuwa mtundu. Bwana Elema inuka bwana. Wewe umeshazoea sijui ni nini, anaanza kuongea. Nikamwambia hapana, mguu unaniuma. Basi wazazi hawakuwepo, ndo wakapigiwa simu kazini, ndo wakanichukua wakanipeleka hospitali ya Muhimbili.
Jamii inapaswa kuelewa changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili ndugu zetu hawa wawapo katika taasisi mbalimbali.
Darasani walimu wanafundisha, lakini kuna wakati huwa wanashindwa kutake notes, kwa maana kwamba mwalimu anatumia projector, mimi mbele ya ubao kule siwezi kuona, siwezi kusoma maandishi yaliyoandikwa kwenye projector, mwishowe nashindwa kuandika notes. Baadaye nazungumza na mwalimu, mwalimu wa somo anakwambia mimi sitoi notes, labda tuangalie tu namna ambayo utaweza ukaandika.
Kabiliana na changamoto za aina mbili: wale ambao wana unyanyapaa bila kufahamu, yani mtu anakujali mpaka ile unaona kwamba sasa anakukera.
Changamoto kubwa sana sana katika swala zima, kwanza barabarani, kwa maana ya miundombinu ambayo kwamba kwa watu kama sisi wenye ulemavu wa kutokuona imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwamba utakuta mifereji haifunikwi, unaona, kwa utakuta unavyoshuka kwenye daladala unakuwa uko peke yako. Sasa utakuta konda anakushusha sehemu yoyote, hatimaye unaingia kwenye mfereji.
Kila chumba tulichokuwa tunaenda kuonyeshwa, chumba ni kizuri. Ikifika kwenye swala la choo, choo unakuta kina ngazi 4. Hasa ngazi zenyewe tofauti na sehemu nyingine, utakuta ngazi ina visehemu vya kujishikia. Unakuta ngazi imesimama ngazi kama ngazi. Kana kwamba pale ukipanda, ukiteleza tu umeenda chini. Kwanza kupanda kwenyewe mpaka ufike. Yani kama ndo yani inakuwa ni shida. Kwa hiyo nikakuta ile changamoto kila chumba tunachoenda kutafuta nikakuta hivyo hivyo. Basi kafika ndo hicho chumba tulichopata sasa hivi ndo kidogo choo chake akilizishi sana, lakini kidogo afadhali, hata nikitaka kuingia najishikia kwenye mlango naingia.
Watu wanaowazunguka na mitazamo tofauti juu ya kundi hili. Wapo wanaodhani kuwa watu wenye ulemavu si lolote, si chochote. Hata hivyo, wale waliopata fursa ya kukaa karibu nao wameweza kujionea uwezo mkubwa wa watu hawa.
Kwanza kabisa naweza kusema Faridi ni classmate wangu, ni mwanafunzi mwenzangu wa mwaka wa pili.
Lakini zaidi ya hapo ni mtu ambaye ninaishi naye room moja hostel. Nimeanza kukaa naye tangu nilipoanza mwaka wa pili wa masomo hapa chuoni. Ni mtu ambaye nimekaa naye vizuri tangu mwanzo na mpaka sasa hivi tunaendelea kukaa naye. Ni mtu ambaye hana shida, anafanya kazi zake kama kawaida, na tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi yanayohusiana na shule na kijamii kama kawaida na masuala mengine mengi. Kwa kweli na enjoy na nafurahi kuwa naye kwa kuwa kupitia yeye najifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui hapo mwanzoni, na yeye naamini anajifunza mambo mengi kupitia kwangu.
Ana uwezo mkubwa wa kutayarisha vipindi, ana uwezo mkubwa wa kushiriki katika mijadala mbalimbali, ana uwezo mkubwa wa kutangaza kama watu wengine, ana uwezo mkubwa wa kuandika skripti za vipindi. Kwa hiyo huyu ni Tuma Proven Dandi.
Kwa mimi kama mimi, mtu mwenye ulemavu namchukulia kama mtu wa kawaida tu, yani kama tulivyo sisi, kwa sababu hata mimi mwenyewe labda kuna vitu vingine sina, lakini kuna mtu mwingine anavyo. Kwa hiyo na mimi labda nina ulemavu wa vitu fulani, basi ndio inavyokuwa kwa mtu mwingine vile vile ambaye labda kama alivyo dada Rehema ambaye labda ana matatizo ya miguu. Kwa hiyo na yeye ana tatizo ya miguu, lakini kuna mtu mwingine miguu na mikono hana kabisa, umeona. Kwa hiyo inakuwa namchukulia kama binadamu wa kawaida, kwa sababu kama shughuli nyingine tunakuwa tunafanya pamoja, tukiamua labda twende sehemu fulani tunaenda wote kwa pamoja. Kwa hiyo nachukulia tu kama mtu wa kawaida.
Ninachoweza kusema ni kwamba ana perform kama anavyo perform wengine, ni presenter kama ambavyo mimi nilivyo presenter, ni mwandishi wa habari kama ambavyo mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sijaona tofauti kubwa iliyopo ya kiufanisi kati ya hawa watu ambao tunawaita walemavu na hawa watu ambao si walemavu.
Ulemavu si kushindwa. Jamii inapaswa kujifunza kwamba watu wenye ulemavu ni binadamu wenye hadhi sawa na binadamu wengine. Wana uwezo mkubwa wa kutumia vipaji na uwezo waliopewa na Mungu na kubadilisha maisha yao na jamii kwa ujumla. Tuwajengee mazingira ili waweze kufanikisha malengo yao.
Naithibitishia jamii kwamba ulemavu si kushindwa, kwa sababu kwanza kabisa kila mtu ana ulemavu wake.
Walemavu wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo naamini na naona kikubwa ambacho wanakosa ni uwezeshwaji na wakati mwingine dharau, yale mazingira kwamba walemavu hawawezi kufanya kitu, lakini kwa kweli wanaweza wakafanya mambo makubwa, na cha msingi tuwape nafasi.
Swala la kwamba ulemavu, ukiwa mlemavu unaweza ndo, yani unaweza ukashindwa kufanya kazi, si kweli. Inategemeana, kwa sababu mtu mwingine labda ulemavu huo umeparalyze kuanzia shingoni mpaka miguuni, hapo kweli tutaona kweli huyu anashindwa kufanya kazi. Lakini kama ulemavu kama wa kwangu mimi ambapo ni miguu tu, kwa hiyo kuna kazi za mikono naweza nikafanya.
Kwa mimi nachukulia kwamba mlemavu anaweza akafanya kazi yoyote ile, na sio kwamba kwa vile yeye amekuwa mlemavu kwamba anashindwa.
Ni kweli ulemavu si kushindwa, na ndio maana mpaka sasa wapo wabunge ambao ni walemavu bungeni wanaowakilisha wale walemavu, lakini wapo walemavu ambao wana nafasi zao.
Lakini kwa sababu wapo wanafanya kazi zao vizuri na ndio maana wakaonekana, basi wanaendelea kufanya maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo ulemavu si kusema kwamba eti mtu anashindwa kufanya kazi, hicho kitu hakipo kabisa.
Kwanza mtu mwenye ulemavu mwenyewe inabidi ajikubali, naye jamii iweze kumkubali.
Mlemavu wa ngozi anahitaji mafuta maalum kwa ajili ya kupaka ili kukinga ngozi yake. Mlemavu wa viungo, mfano miguu, wapo wanaohitaji miguu ya bandia ili waweze kufanikiwa, wapo wanaohitaji magongo ili waweze kutembea, na wapo wanaohitaji mikono ya bandia ili waweze kutembea. Walemavu wa kusikia vivyo hivyo wanahitaji vifaa maalumu ili waweze kusikia ambavyo huwekwa masikioni. Sasa jamii inapaswa itambue mahitaji haya na inapaswa kujua namna gani mahitaji haya yanaweza kupatikana kwa ajili ya walemavu mbalimbali.
Tarehe kama 7 mwezi wa 7.